Huyo Mama Gloria alitusaidia sana na ndiye alituunganisha na our mom. Kwa hivyo tumekuwa na YouTube channel na mambo zikatokea tu, na ni mambo ambayo hata mimi sikuwa natarajia kama itaitokea, na ikakuwa mambo mazito sana kwangu, mazito sana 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 sana. Na sisi siku moja tulikuwa tuna shughuli zetu, Mama Gloria alikuja kwetu na akatutafuta, akapigia Mama Joy na simu, wakaagree, wakapata mahali tutapatana, na tukapatana na yeye na akatusaidia sana. Na ile kutusaidia ni kwa sababu mimi Brian nilikuwa natafuta wazazi wangu. Nilikuwa natafuta wazazi wangu. Ndio maana umeona ukiniuliza mimi nimezaliwa wapi, nikakuwa niko tu somewhere. Na kwa hivyo mimi nililelewa na wazazi ambao sio wazazi wangu. Kwa miaka mingi sana nimelelewa na wazazi ambao sio wazazi wangu. Na acha niseme ukweli, kupitia kwa, sitakosa kusema shukrani kwa sababu ni kuna mambo mengi na labda, lakini sikulelewa na sijai kuwa nikiwa na amani kwa moyo wangu, kwa sababu pia nilipita mateso sana kupitia kwa mikono yao, na mimi nikakuwa nikitafuta wazazi wangu. Na wakati nikiendelea kutafuta wazazi wangu, Mama Gloria ndiye aliona hiyo video tulikuwa tumeweka kwa YouTube, akaona huyu kijana, akasikiza hiyo story vizuri, na akakuja na akamtafuta na akasema kuna sister yake ambaye anajua ya kwamba hiyo story vile ameisikia ni kama sister yake ambaye ni mkubwa wake alipitia situation kama hiyo, na ni kama kweli hata akiangalia vile aliangalia kwa YouTube akaona ni kama kabisa kabisa nafanana na sister yake ambaye ndiye huyu Jedidah. Na fortunately ama unfortunately, mimi nikaendelea tu kumtafuta. Yani ikakuwa ngumu sana, ikakuwa fortunately ama unfortunately, wakati tulifuatilia baadaye akatuambia mama yetu ako hospitali mahali, na mi nikaendelea tu kumtafuta, kutafuta, kutafuta mpaka nikakuja huko hospitali. Ilikuwa ngumu sana pia, ilikuwa ngumu sana hata kuingia hospitali haikuwa rahisi ndio niweze kuona, kuja kuona. At first tulikutana na kina Lucy.
Hivi, hospitali gani tena?
Hiyo hospitali tu alikuwa amelazwa, ile hiyo ya referral ya huko. So ilikuwa ngumu sana hata kumuaccess kwa sababu hatukuwa tunajuana. Lakini uzuri, wakati tulikuja tukakutana na kina Lucy, tukakuwa marafiki kidogo kidogo, na kwa bahati nzuri tukaweza kuaccess na tukaweza kuingia, tukaenda tukamuona, na from there tukakuwa kila wakati tunakuja tunamuona, tunamuona, tunamuona. Mimi wakati nilikuja nikamuona, nilisikia tu roho yangu imetulia, nilisikia tu damu ikiwa tu, yani nilisikia tu niko nyumbani kabisa, nilisikia tu nimetulia, nilisikia ni kama huyu ndiye mamangu. Ya, kwa hivyo ni story mrefu sana. Mimi nimelelewa vile tu umesikia, kama vile ulikuwa umeniuliza, nilikwambia ili mara huku mara huku, kwa sababu hakuna siku nimeshaikuwa kama nikifunga shule unaambiwa enda kwa auntie yako, sijui ako na wapi, ukifunga shule next time enda na huku. So hata nyumbani sijai kuwa introduce nyumbani kabisa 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 kabisa. Na nikakuwa tu napitia mateso, napitia mateso, nilikuwa najiuliza ni kwa nini napita mateso, mambo mazito hivi, mambo magumu hivyo, ilhali niko kwa mikono ya wazazi wangu. Lakini ukiangalia even the way I was treated, it was too harshly in a way that hata mimi nilikuwa na doubt kama kweli hawa walikuwa wazazi wangu, na ikanibidi mi nikakaa, nikakaa, nikakuja nikajua ukweli, nikajua ukweli, nikajua ya kwamba hawa si wazazi wangu, nikajua pia hawakuwa na nia nzuri kwangu, na mi nikaona ni vizuri nitafute mamangu mzazi, nikaona ni vizuri nitafute mamangu mzazi, na ndio maana nikatia bidii hivyo. Hata huko huko hospitali ulikuwa unaniona kila wakati nilikuwa naenda huko, nikutia bidii.
Nikatia bidii, nikasapotiwa na watu, watu wakaniambia, wakanitia moyo, wakaniambia, "Brian, don't give up, make sure kwamba umeweza kuona wazazi wako." Na kwa hivyo siku ya leo tuko hapa tu kwa sababu I was still in that mission ya kutafuta wazazi. Na kwa hivyo mi nikiwa hapa nasikia
Hebu nikuulize hivi, hebu nikuulize hivi. Kwa kuwa kuna mambo hapa sielewi. We, hii mambo iko hapo unaelewa? Hii mambo mnaona kama kuna mambo niletea, unayafahamu?
Mm?
Hii mambo nimeanza kusikia. Unajua hii mambo ya Kenyatta imeanza kuwa ngumu kwangu. Unafahamu kidogo?
Mm.
Unaelewa kidogo?
Mm. Naelewa.
Hebu endelea. Hebu endelea, tutafika mwisho tu. Hebu endelea.
So mimi actually mimi sikuwa na ubaya na hiyo hata ndio the main reason nilikuwa natafuta tu wazazi wangu, kwa sababu mimi nilikuwa nataka nikae na wazazi wangu, na kama kuna mahali mi naweza ingililia, kama kuna mahali, kwa sababu sahii nimekuwa mtu mkubwa, lakini naona sio vizuri kama wazazi wako bado wako.
Mm.
Ningeamua tu niseme nimekuwa mtu mkubwa na niamue tu nikae, lakini mi tulifikiria sana, nikasema hapana, if my parents are wako, they are alive, kwa nini nisiwatafute na at least mi niwaelezee vile kuko, like everything itakuwa sawa, hata kama even if hata kama ni DNA, we can even do the DNA, because sisi hatuna, mimi sikuwa nataka kabisa kabisa
Mhm. Mhm. Eh, juu sisi mhm.
Ai, ati unasemaje?
nipitie maisha ile.
Sasa utafanya nini?
Chenye anajaribu kusema chenye
Tumefika kwa DNA tayari.
Hatujafika kwa DNA, ni ile tu kuelezea, tulikuwa naelezea tu.
chenye anajaribu kusema ni tuweze tu kidogo.
Naomba tu mzee tu uweze kunielewa. Naomba tuweze tu kunielewa, nielewe tu. Si unaona sasa, hiyo ndio maana sisi tunaendelea tu kushughulika tukitafuta kama, lakini vile nimekuja huku mi nasikia tu niko huru.
Mhm. Sisi ni tu ni kuelekezwa, tulifanya tu kuelekezwa juu yeye amekuwa
Mm. Mm.
Na pia maombi.
akitafuta nini wazazi wake, na venye tulikutana na huyo mama Gloria aliona tu story yetu kwa YouTube na akakuja akatuambia. Sasa tulikuwa sisi tunataka tu tukuje karibu yako mam, ndo uweze kutuelezea kama ni ukweli ama juu hata sisi hatuko sure, lakini kupitia tu mambo venye tunaona ikikaa, tukasema maybe wewe ndo mama ya Brian. Na kuna story huyo mama Gloria alikuwa ametuambia kuhusu mtoto ulikuwa umejifungua sijui bado kama hujaolewa wa kwanza ukiwa kula kwenu, na alikuwa msichana, na huyo mtoto akakataa kunyonya na akakufa
Wa kwanza. Mm.
Kakiwa kadogo.
kakiwa kadogo, lakini wewe bado ikakuwa uko na ile roho ya alikuwa anatuambia, ulikuwa unawaambia unasikia ni kama ulibadilishiwa mtoto, na akatuambia anaona mkifanana na aliambia Brian, mi naona ukifanana na huyo dadangu anaitwa Jedida.
Mm. Mm. Mm.
Na tukafuatilia akatuambia umelazwa, actually ni alituambia alilazwa hospitali, umelazwa hospitali. Purity tuliwajulia huko hospitali by the way.
Mm. Mm. Mm.
Hatujawahi kuwa marafiki na wao.
Mm.
Tuliwajulia huko hospitali, tukajua venye tutakuja kuingia at least ndo tukuone. Na kitu ya kushangaza tukapata hata jina yako ya pili zinafuatana na za Brian.
Zinafanana na jina yangu. Hata mkiangalia, hata naweza waonesha by the way, naweza waonesha hata ID yangu.
Mm.
Ai, naona inaendelea kunichafua roho sasa.
Mzee, sio hivyo,
Mzee,
Hii maneno hii sielewi.
ni pole pole tu.
Eh, sikiliza watoto, sikiliza watoto hao watoto wangu, hao
Hii sielewi. Sitasikiza tena. Naona nimetosheka hii story hata sielewi.
Kidogo tu, acha tu basi.
watoto nilizoea na hao watoto walikuwa akija
Ninashukuru mmekuja.
Sio
huko hospitali kila
eh,
si story ya kutengeneza.
wakati, kila wakati, mpaka
Wacha nikuoneshe ID. Hata nataka tu
muonyeshe tu ID.
hata mimi nikaanza kujifikiria nilipoteza mtoto au kama huyu ni mtoto, nikaanza kujua huyu ni kama yule mtoto wangu, kwa sababu kila wakati, kila wakati alikuwa anazoea kuja
nikuoneshe ID. Angalia hii ID. Angalia hii ID.
Sasa, so hata we mama ulikuwa unasikia ni kama ni mtoto wako.
kuniangalia mama, kwa sababu alikuwa akija kila wakati,
Mimi
Mm?
kila wakati, kila
Na
najua sawa.
wakati.
hata by the way mimi naona mnafanana.
Sasa mzee, sikiliza huyu mtoto.
Hapo tulia, tunakuomba tu tafadhali. Please.
Mimi najua watoto wangu ni watatu.
Ni sawa.
Sasa hii story inaletewa hii sielewi kabisa,
Sawa, kidogo tu. Kaa
Sikiliza.
sifahamu.
kaa kwanza, kaa kwanza kidogo tu. Kaa kwanza tu, kaa kwanza tu tuongee.
Kaa kwanza nikwambie, kaa kwanza nikwambie. Kwanza siuketi kwa sasa
Tulia tu kwanza.
Mnataka nianze
nikwambie.
Please.
kuvuta bangi nikiwa mzee?
Hapana, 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 si hivyo.
Hapana, sio hivyo. Kwanza tulia tu, kwanza kaa chini kwanza.
Sasa
Tulia tu. Ah, ngoja kwanza, kaa chini kwanza. Najua, tulia tu kwanza. Tulia tu. Tulia kwanza.
Kwa ile heshima tu, kwa kuwa nyinyi wageni wangu, wacha nitulie.
Mama, mama, mama ni mgonjwa.
Wacha nitulie.
Kwanza tu tulie. Ndio nilikuwa nataka nikuoneshe ndio hii.
Ya na heshima ya mama ni mgonjwa.
Angalia ID, angalia. Angalia jina yangu ya kwanza na angalia jina yake ya pili. Si jina yake ya pili ndio hivyo.
Hii macho haioni vizuri.
Angalia tu vizuri.
Unajua hii miaka imeenda hii.
Angalia tu ndio hiyo. Angalia vizuri mzee, ndio hiyo. Jina ya pili, si ndio si unaona hata yake iko hivyo.
mm,
Eh?
Kwa hivyo mzee, ni hivyo tu, sisi hatuna ubaya, ni ile tu kutafuta tu, mimi nilikuwa natafuta at least nione kama pata wazazi wangu. Nimeteseka sana. Tafadhali, nimeteseka sana.
Ah, sasa
Mimi nimeteseka.
Yui nikutavia mzee tulia nundu nye na yu nye na wana na yu mwana wakwa niwoka emanza na
binda biata. Ugu utanda miaka su undavya su undavya we.
Mimi nilikuja tu kuwatafuta, kutafuta wazazi.
ninamonie na tena ninamokie makusitwe ni nthakame mokotona kuu muthenya. Yu kyelo kyaku ni mwana ii kana kyelo kyaku ni kyau na niwona andu anene ona ta mundu wa kusuvia kana niwaisuvie na nukumanza manza asyai make umamanza numonie na numethie kwa sivitali kuya aina ndumweya ni mundu ukwiyea nulea mundu ukwiyea no wi mwathi na niwamanthie asyai nimoiye niwamanthie asyai walipotea.
Hii maneno. Wewe unajua ulanguzi wa binadamu? We, hii story sasa sielewi. Hii wacha tuongee wakati mwingine. Wacha nikaongee na watu
Na sasa
Sasa mzee, wewe sikiliza.
wangu.
ngoja.
Sasa huyu ni mtoto wako.
Please, mimi nakuomba tu.
Sasa kuna watoto wanne.
Nina ndugu zangu pia niende niwafahamishe hii wajue hii maneno.
Hata walikuta eh
Ndio labda akili itulie kidogo.
Si kwanza before maybe uende
mzee.
Before hata ufike huko, mimi
uwafahamishe,
Eh,
sisi hatuna ubaya. Angalia tu ID ndio hii, angalia ID.
tuongee, sisi hatuna ubaya.
angalia hii ID.
Usiwaite wao.
Angalia tu ID mzee. Angalia hiyo ID vizuri.
Hizi ndio hutengenezwa hizi. Hata Wasomali
Sio
Asikutengeneza, hii ni hapana, hii ni original.
tunawapatia ID hapa Kenya. Na Maethiopia wamejaa na hizi ID za Kenya. Maana
Ukiangalia ID mzee, ndio hii. Angalia vizuri tu. Uone. Angalia. So mimi sina ubaya, mimi ni kutafuta tu, nilikuwa nimekuja kutafuta kwa sababu niliona ni vyema. Unajua nilikuwa tu na option niseme sitashughulika, na ndio kwa sababu mama ni mgonjwa. Ndio maana sikutaka kumwambia ile siku, hata ningemwambia tungepatana hiyo siku ningemwambia vizuri. Angalia ID vizuri.
sasa hii story haiwezi kuisha leo. Hata wacha niangalie tu, nimeangalia lakini ina mambo mengi kufikiria. Itabidi niende niongee na mabradha zangu, wango zangu, nijaribu kushauriana nao na wazee wazee wengine.
haina haja ya kuwa nini. Hakuna haja ya kuwaleta abroad before tusikizane. Mi nilikuwa naomba kama tunaweza sikizana kwanza.
Mimi nataka kusema hivi, kile nataka nitaenda kushauriana nao, hamtawaona. Mimi nitaenda kushauriana nao.
Mzee, nini kuna shida? Kwani mtoto ni mkubwa, hataki anaendelea vizuri. Wao ni kunifukuza, wanataka kunifukuza. Unasema ati muende kwa nini mnaenda kufanya nini?
Ufukuze uende wapi? Watu wako na uende mbali.
So kwa sababu mama ni mgonjwa,
Wewe keti chini. Keti. Mimi niko mgonjwa, keti.
Hmm?
tulia tulia kwanza tu tuongee tumalize.
Kwanza tulia hapo, tulia.
Tulia tu kidogo, haina shida.
Hey, naona hata mimi itakuwa mgonjwa hata zaidi.
Kwanza tulia.
Tulia, kuna utatulia. Utatulia. Ah, utakuwa mgonjwa, keti.
Hiyo kwa hivyo mimi nilikuwa tuna option mzee. Nilikuwa na option. Mimi nilikuwa niseme okay, ni sawa, wacha niachane na kuwatafuta, si ndio?
Nayo.
Lakini mimi nikafikiria nikasema wacha niwatafute. Mimi ni sasa hivi mimi ni mtu mzima. Watoto wangu mmeona ndio wote tuko nao ni watu wakubwa, mimi niko na bibi. Mimi ile kitu tu nilikuwa nahitaji tu ni nijue wazazi wangu ni hapa.
Ni tu wazazi peke yake, hakuna kitu ingine tunataka.
Hivyo tu.
Iko tu.
Hivyo tu mzee.
Eh,
Sisi hatukuwa na mambo mingi. Ni hivyo tu tujue hao ndio wazazi wangu. Hivyo tu. Ala at least tukue tunajua kuna mahali tunaweza sema hata time ya Christmas ama kuna vacations mtu anaweza kuja nyumbani at least atulie.
Kuna mambo unaendelea huko, unaweza kuja nyumbani. Mimi mzee ningekuambia lakini nikaogopa. Unajua mambo ya wanawake.
Ah, siandike. Ni yapi?
Mtu niliogopa kukuambia. Kwa sababu alikuwa anapotea, si hata mimi sikuwa nikimjua, sikuwa nikijua ako wapi. Sasa ni huyu alikuja, akakuja huko hospitali tukajuana, hata mimi
Sasa miaka 30 umendanganya mtu. Unataka leo unataka kumwambia mtu leo kuamini?
nilikuwa nikikuogopa.
Miaka 30.
Nilikuwa nikitaka nioe.
Alafu unakuja unamdanganya, oh, mtu atajua yule uongo na ule ukweli ni upi kweli? Hata kama ni wewe.
Unaona kipande yake?
So ni sawa kama kuna makosa ilifanyika, mimi
hiyo
Si makosa ya huyo mtoto.
naomba tu hiyo ikue tu, yani tusameane, kwa sababu ukweli ni kwamba mimi nimelelewa na watu ambao si wazazi wangu, na nikasikia kabisa kabisa, sikuwa nasikia nilikuwa na amani nikiwa na wao, lakini tu wakati nilikuja nikakutana na mama huko hospitali, I felt so good, I felt niko nyumbani.
Si ishe. Si uyeye kuna ya mwana.
So ndio maana mimi nikaamua acha nitafute wazazi wangu, na ndio hawa nimewaona.
Nakawaona.
Na
Hiyo ndio sababu.
Tulikuwa tu tunataka tu mthibitishe.
Pili alinivamia nikiwa hospitali mzee.
Hiyo ndio sababu kwa kuwa niliona kuna wakati mlienda mkajificha mkaenda mkumuona.
Wewe unataka niende na yeye? Sasa unasema ate
Hata nafikiri ndio sababu Lucy alikuwa anakataa.
aje alikuwa akikuja huko hospitali kuniangalia kuniangalia kila wakati. Kumbe mimi sikuwa nikijua kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana. Lakini nilikuwa nikimuona.
Kwanza huyu Purity ameenda wapi? Huyu Purity huyu ni kama wewe ndio mwenye makosa huyu. Ameenda wapi huyu Purity?
Purity.
Sasa huyu ni
Purity,
Ametoa favor analia.
mtoto wangu.
Purity, Purity, hakuna makosa walifanya.
Huyu ni mtoto wangu. Sasa nataka niende na yeye wewe kama unamkataa.
Purity alikuwa hii mambo alikuwa yataki. Wale wa Lucy alikuwa yataki. Hii yote ni ya Purity. Unaona unajua anafanana na yule. Huyu anakaa kama anarandana hao. Hawa wawili hawa.
Eh.
Hawa ninawashuku hawa kwanza.
Sasa hao ni watoto wako, walikuja, wakakuja kukuangalia.
Sasa hawa sitawaamini hawa wawili.
Sasa mzee, wewe tulia.
No, hakuna what you
Mimi makosa ni yako kwa sababu sikukuambia, lakini mtoto alikuja na anatafuta wazazi na aliwaona. Na siwezi nikamwacha. Kama wao wanataka kunigusa, nikugusa niende na yeye. Kwa hivyo tulia.
Nitakufukuza akiwa yuko, siwezi kufukuza sahihi.
Sasa ni hivyo tu ndio nilikuwa nakwambia. Sisi hatuna ubaya. Ni hivyo tu, mimi nilikuwa natafuta tu wazazi wangu.
Na hatutaki kuwe tumekuja hapa tuharibie venye mnakaa.
Hmm? Eh, hatukuwa tuna hiyo na hiyo.
Nondo nasikia mamu akisema kama ni kumfukuza umfukuze. Sisi tunataka tu uhusiano wenu uendelee vizuri, msikosane, na kama tumefanya makosa mtusamehee.
Hebu nyamaza, nyamaza kidogo. Hebu niambie unasemaje? Hii maneno unayakaje?
Yui. Nye nena kuendwa nena kana na siete kanini nakoa. Ka ke na wetha na kwa saka kabisa kabisa na kakoa. Ishukia kana ka keli na kayai kakwa. Na ka ke tuete nene nishukia be kana koye. Na nye ndi kila ndio na siaite.
Nasi.
Na ino na sense kana hospitali.
Na yu anataka kuzukana sitani yeye mzora ndabi. Mbona ndo andabia kana waina kana.
Tio kutelema kana mundu akiulanilwa ndu kunena nye ndiye kikulanilwa nundu ona kuutavya na nye nundu inenda kutwawa.
Na hiyo ila wala ila kwa ni ila ile ndaika ya kasuona kwa na ngole ni gwara.
Na mwana ningi na nimokie musyi ndwekane namo. Tumalunje. Tweka namo tukethwa thina ndukalunje syana. Syana ni syana. Na nundu mwana hospitali ananzisye muno nginya nesa manya mwana ula wakwa anamanyia vu.
Kwa hiyo una kuzizi hospitali unaizero kuzizi ni mwana.
Ii ni mwana nundu ananzie matuku maingi vyu mpaka nesa.
Kwa ndo mwanzo Kenya kile manogia kuzia kwenda ndasina sio.
Ngina yu na ningina ndanzisi na kwanza kwitha nwitha wetha nguna namba kua nzakame iikusia na ngoo yakwa na nthakame na ngwona nzakame iikusania na manya ni mwana wakwa.
Takita kile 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 kile. Ndeto imo ndavya bani basingito ona ndio sielewa. Ndio maana siendete hata lakini kila kindu kikika kwa wendi wa Ngai.
Ndumathokie syana, nduthokie syana.
Numbubwani kwanza. Wethea miaka isu 30 ndwaeso ndavyo ndukandavyo yu mbokia nikunio wakwa. Ni asia mugie tani maitu ndikwenda mwese kumala mwe watu vile mlikuja vizuri, mlikuja kuona mama yenu kwa namna ingine, na katika huu ugeni wenu mmeongea mambo mazito mazito kabisa, hata sijui nianze wapi niamalize wapi, lakini kile nitafanya ni vile nimesema pale mwanzo, itabidi nione wazee wangu, brothers zangu, waongozi wangu, nijaribu kutafuta ushauri kwao, na pia nitaenda kwa mama Jedida, kwa wazazi wake na wale anti zake, wakaniambie huu mchezo walichezea wote. Wacha kuangalia chini, angalia juu, mgonjwa, angalia juu, nataka nikuone huu mchezo mlinichezea, kama ni mchezo mlinichezea nyinyi nyote, uko anti zako na mkwe wangu mamako, ili mniambie story, wajaribu kuniambia nione kama nitaielewa mimi. Itakuwa kwangu ni ngumu kuielewa, lakini ningesema kwa saa hii tuiachie tu hapo ilipo, ili mnipe huo wakati nijaribu kutafakari haya maneno nikiwa na usaidizi wao wote nimewaambia, na Ni matumaini yangu kuwa nikijaribu kuongea nao nipate ushauri kutoka kwa maoni yao, hii kitendawili tutakitatua vizuri. Kwa hivyo ninafika hapo.
Lakini huku ni mbali, karibisha watoto. Ama watoto wako wakaribishe.
Niliwakaribisha kama marafiki wa hii familia, lakini upande mwingine wanaruka huo, nimesema hapana, kwa saa hii wacha kwanza nifanye yale nimesema nitafanya kwanza, lakini wamekaribishwa kama marafiki wakati wowote 24/7. Kama marafiki wa familia hakuna shida, lakini hiyo sehemu nyingine hiyo wache ika, usiniharakishe wakati wangu hujafika. Kama make Yesu vile alisema kule Kana, tulia kwanza.
So sisi hatuna lingine, lakini uzuri I think mimi nimefikisha tu information na pia namba yetu I think mamu ako nayo.
Mhm. Ni tumewaambia. Mhm.
Kama kutakuwa na issue ingine mtatuambia, but mimi tu si hatukuwa na ubaya kutafuta tu, tulikuwa tunatafuta wazazi wetu, na mimi nasikia hata sasa hivi nasikia nikiwa vizuri sana nikiwa na mamu hapa.
Mhm.
By the way, nasikia vizuri sana kwa sababu I feel this is my mom.
Mhm. Juu hata venye anaongea amethibitisha tu wewe ni mtoto wake.
Amethibitisha kabisa, amethibitisha kwa sababu vile unaona yule daktari vile tulikuwa tunamtafuta, tuliambiwa hata huyo mtu tuliambiwa alishikwa ama kulienda aje na huyu daktari.
Mm. Nilisikia sijui alifukuzwa, sijui ni kufukuzwa, sijui ni kushikwa,
Alifukuzwa hiyo, alifukuzwa kwa sababu yeye alikuwa anafanya mabiashara za aina hiyo.
zenye hazieleweki.
Alifukuzwa pia, alikuwa mzee, hata ni kama hayuko.
Eh. Mm.
Kulikuwa na kitu kama hiyo, ni kama hata huyo daktari mwenye alihusika ni kama pia hata ni kama hata alikufanga hayuko.
Mm.
Kwa sababu nilikaa sana huko nikitafuta. Mimi nilikaa sana huko nikitafuta nione kama nitapata usaidizi before, kabla Mama Gloria akuja tuambie kuna mahali
Lakini sasa mhm, mhm. Hata akikuja ulikuwa huko by the hata fanya kukupigia ukakuja, but kwa sababu mzee amesema tumpe wakati, ni vizuri acha kwanza tumpe wakati afanye mambo yenye
nilikuwa huko by the way, ndio? Yes. Lakini sisi tunashukuru. Yeah. But lakini msikose kutupigia in case of anything.
hata hatutaenda mahali, ndio tutarudi, lakini tuko si mmetuambia
Tuko.
Wacha niseme hivi, wacha niseme hivi.
tumekaribishwa kama wageni. Mhm,
Hata pale kwa Biblia nafikiri wakati mtoto Yesu alizaliwa, kuna wale ni mashepherds, sijui watu, sijui ni shepherds ama ni wise men, sijui alijaribu kwenda kumwona mtoto Yesu, sijui akauliza njia kwa king, sijui ni Herode ama ni nani.
mhm, mhm, mm, mhm, mm, mm,
Wakielekea huko akawaambia, mkifika mkipita, mkiwa mnarudi nyumbani, pitieni hapa kwangu.
mm, mhm,
Lakini yake ilikuwa ni kuua yule mtoto, si kwenda na yeye apeleke zawadi.
mhm, mm,
So kwa hivyo hata mimi wanasema hivi, kwa saa hii wacha niwachukue kama watumwa, messenger na messenger wawi, kwa kuwa messenger kazi yake ni kupeleka ujumbe.
mm, mm, mhm, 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 mhm,
Messenger ana makosa.
mhm,
Wakati huu nawachukua kama messengers, kwa mlikuwa mpewa ujumbe, si nyinyi,
mhm, mhm,
ni watu mlikuwa mpewa ujumbe na ujumbe mmefikisha.
mhm, mhm,
Sasa vile utafanya na huo ujumbe,
mhm,
hiyo ni kazi yetu, lakini mtumwa auawi, messenger auawi, kazi yake ni kufikisha ujumbe, ujumbe umefikisha.
mm, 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 mm,
So nafikiri tutaangalia hayo maneno vile nimewaambia.
Sawa sawa. Na mimi by the way upande wangu mimi nashukuru sana pamoja na familia yangu.
mm.
Tutakuja kwa sababu mama anatuhitaji sana. Support kila time anatuhitaji wakati kama huu mgonjwa, na sisi hatuna ubaya kabisa. So we will support, tutakaa tuna kila time nakuja kumuona, tunakuja kumuona, tunakuja kumuona, tunakuja kumuona.
Ile kidogo tumepata tunakuja kusupport at least tuone amepona.
Na kwa hivyo yes, at least tuone amepona. Na labda sisi tukienda, labda nyinyi mtabaki tu mkiongea naye, na najua there will be light. It is true. Hata mi by this hatuwezi tukakasirika ati kwa sababu labda hujakubali, kwa sababu it is hata kwetu ilitupiga sana, haikukuwa rahisi. It was not easy. Kwanza mimi hata sikuwa rahisi, na vile mnaniona hapa, hata kuna yani mambo ilikuwa magumu sana, lakini haijakuwa rahisi, lakini kwa sababu at least tumekuja, tumejiintroduce na tumesema sisi ni kina nani, hii mtabaki tu, alafu najua mtafikiria na vile mtaona tu mtatuambia.
But mi naomba Mungu sana ya kwamba God will intervene na ukweli utakuja ujulikane. And sisi tuko tayari, we are ready to come back to our family because we need to feel we are home, tusikie tuko nyumbani. Na kwa hivyo sisi tunaendelea tu kuwaombea mema, tutaombea mama endelee kupona na utapona kabisa kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu wako utapona, si ni sawa sawa?
Mm. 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 Asante. Mm.
Na kwa hivyo utaturuhusu tuweze kufanya maombi, yeah, tuweze kumaliza kwa maombi, tuweze kuombea mama, ndio sisi sasa tunaweza tukaondoka.
Mm.
Na tumeshukuru sana mzee.
Na kabla muondoke,
Mm.
Mhm.
mtuachie business card.
Mhm.
Yeah, msikose kuniachia business card.
Mhm.
Yeah. Ili labda nikiwahitaji niwe naweza hata kama hata kuwasalimia.
Sawa sawa.
Kwa sasa nyinyi waacha hii mambo mengi, sisi sote mwisho ni zote ni binadamu.
Mm.
Yeah.
Ni kweli.
Mm.
Ni sawa sawa. Kwa hivyo tutaomba tumalize, alafu kisha tuweze kuondoka.
Mm. Mm. Yeah.
Tuseme ushikiwe hiyo kwanza, tuje tuombe nao ndio tuweze kumaliza, si ndio?
Sawa sawa.
Eh, mshikie Purity yako hapo mpatie. I think unaweza weka tu pale.
Mm.
Kwa hivyo acha tuombe.
Mm.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kutupatia. Asante kwa kuweza kutuleta mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu ya kukubalika mahali hapa. Asante kwa sababu tumeweza kuona wazazi wetu. Najua kwamba ni story ngumu, lakini Mungu najua kwamba utaenda kutatua, na kama Mungu ulituongoza tukafika hapa, hata hizo vitu zingine utatatua. Tunakuja kushukuru, tunakuja kusema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya our people, watu wetu wa YouTube ambao wamekuwa wakituombea, ambao wamekuwa wakitusupport kwa maneno, ambao wamekuwa wakitufanyia mambo mengi. Tunataka tukushukuru Mungu Mwenyezi. Asante kwa sababu ya mama yetu ambaye tunajua kwamba tukitoka mahali hapa tunamwachia uponyaji, akaweze kupona kabisa, akapone kabisa, akapone kabisa. Na mimi naomba ya kwamba hatujaleta utengano katika familia hii, lakini tumeleta Mungu tukaweze kukubalika na kuweza kuwa familia moja. Asante kwa mambo yote na tunakushukuru. Na Mungu, tunapoanza safari yetu tunakushukuru, tunaomba ya kwamba kaende nasi, tunaomba ya kwamba Mungu aweze kusaidia familia hii. Tumeona wanahitaji kuwa kuna mahitaji mingi, mama yetu anataka dawa mingi, hizo dawa ni pesa, vile alituelezea jana. Kila kitu ambacho nakula ni pesa, kila kitu ambacho nakunywa ni pesa. Tunaomba ya kwamba Mungu kupitia kwa njia zako tu utafungua miradi, utafungua mipaka, utafungua milango ambao Mungu itamnywesha, itamlisha na pia dawa zake zitapatikana. Asante kwa sababu hata ametuambia kuna anarudi tena hospitali clinic. Tunaomba ya kwamba Mungu anaporudi mahali pale akaendelee kupata nguvu, aendelee akapatana na madaktari wazuri wakamsaidia akaweza kupona kabisa. Tunapomaliza maombi yetu tunakushukuru. Tunaomba kwa sababu ya Purity, Lucy na ule sister mwingine ambaye anaitwa Faith, tunamuombea. Tumesikia yeye alikuwa ameenda shughuli kidogo, lakini tunamuombea ya kwamba Mungu atazidi kuwa naye. Hata tuliambiwa ya kwamba hata yeye hakuwa anasikia vizuri, tulikuwa na yeye. Tunaomba ya kwamba pia yeye akaweze kupona completely, kwa sababu wewe ndiye Mungu na wewe ndiye Mungu anayeponya. Ponya familia hii, all the attacks of the enemy. Tunaomba ya kwamba Mungu ataenda kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutubalisha kuweza kufika mahali hapa, na tunapotoka hapa baraka zako zikaende nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
So mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, na tunakupenda sana mama, tunakupenda sana.
Mm. Mhm. Asante, endelea hivyo. Hata mimi nampenda sana.
Tunasikia tukuwa na furaha sana. Tunaona tunafanana. Eh? Sasa tunafanana vizuri sana.
Mm.
Eh?
Mm. Hata Mungu akubariki, akubariki sana watoto wako.
Hatutapotea, tutakuja.
Karibu.
Eh,
Tarudi tena. Kwa hiyo ubarikiwe sana.
eh, muende mkija karibuni, karibuni, tutakula.
Karibu.
Sawa.